Jezi zote tatu umeziona Simba ambazo wamezitambulisha, tathmini yako ikoje kwenye jezi za wekundu wa Msimbazi Simba, jinsi ambazo zimetoka hizi?
Nadhani hazijawa tofauti na zile ambazo zilivuja. Utofauti ni quality ya picha labda na quality ya material ambayo kulingana na ile picha tulivyoonyeshwa ilikuwa tofauti, lakini jezi ni takriban zile zile. Na kitu kingine ni kwamba nadhani sehemu ambapo Simba wamekosea kidogo, wamewakosea kidogo wana Simba ni muda wa kuzindua jezi. Muda wa kuzindua jezi hauendani na nyakati ambazo mfanyabiashara atauza. Maana yangu ni kwamba ukizindua jezi usiku wakati usha supply jezi zile kwenye eneo tofauti tofauti, kumbuka yule mfanyabiashara ashaweka fedha yake, anataka kurejesha fedha yake. Kwa hiyo atakuwa anatamani kwenda kuiuza ile jezi na anajua kwamba itauzika. Kwa hiyo nadhani muda ambao walikuwa wamejipangia wao kuzindua haukuendana na nyakati sahihi za mauzo ya wale watu ambao walikuwa wameinvest kwenye zile jezi kama sehemu ya mauzo. Timing haikuwa sawa. Na ndio maana zilianza kuonekana tayari zimeanza kuuzika mtaani kabla wao hawajazindua.
Haikuwa nzuri kabla hata.
Lazima wakati mwingine wanapozindua jezi wafikirie kabisa muda mzuri wa kuzindua jezi ni nyakati ambazo biashara inaweza kufanyika. Sio nyakati ambapo biashara haiwezi kufanyika tena, maana usiku nani atafanya biashara. Kwa nadhani hiyo ndio sehemu ambapo haikuwa nzuri zaidi kwao.